The culture. Pop goes the culture.
Pop goes the culture.
Pop goes the culture.
Pop, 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 pop goes the culture.
Pop.
Pop goes the culture.
Pop goes the culture.
What up, guys?
Salam.
This is Big Sharif.
This is Bobo, and here goes.
Pop Goes the Culture. Tuko hapa tena.
Pop goes the culture.
Welcome back, welcome back. We were expecting a visitor, akatubwaga. But ni sawa. Riyadh watu wanakuwaga busy.
Alitushukisha na jam. Shukeni na jam.
Si afadhali hata mtu ushukishwe na jam. Hey, hiyo ni ya surprise. But ni sawa, haina noma, we won't mention names kwa sababu tunaweza muhitaji next time. Tukashindwa kumpata. Inakukera, unataka kumtoa.
Ah, sitaki kumtaja lakini sasa
No, sitaje mtu jina. Chana naye, tutapatana naye next time. We promise you we'll be having a guest.
a guest, the next guest a game changer.
Oh, hey, you can't miss that.
Yeah. Yeah.
Okay, today we are talking about marriages.
Mm-hmm.
We can't talk about marriage without talking about wedding.
Okay.
Yeah.
Mm.
Last time I talked about Indians. I was like, "Oh, msee anapenda Wahindi." Z. It's just that Indians have a diverse culture. Yeah, they have a lot of states, and each and every state has their own culture. But the modern way of doing weddings and marriages, it's kind of diluted.
In what?
In India, before somebody gets married, it's a process.
Mm-hmm.
Inaweza chukua hata more than 6 months before somebody gets married.
Mm-hmm.
Yeah, they have to contact the family, the fathers.
Mm-hmm.
Remember, it's the daughter who,
Miezi 6 mnapanga harusi.
yeah,
Mm-hmm.
up to it can take up to 6 months, and it's a serious thing. Ni kitu inafanywa, inachukuliwa very serious. Yeah. Our modern way of doing weddings, in 2 weeks' time people can get married na your story imeisha. Yeah. But I'm looking at the ancient age, let's say some years after Christ. Okay, before Christ, the Romans used to do weddings, and that is the birth of gowns, people putting on white gowns. Nini, zimeanza na Maromans, and to them walikuwa wana assume zina they when you put on gowns, they shield you from bad omens. Ni bad omens ama ni bad what?
Amen.
Bahati mbaya yani.
Mm-hmm.
If you put on white,
Mm.
hutapatwa na bahati mbaya.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Mashetu, maghost, manini.
Mm-hmm.
But look at them. They had this myth ya kuwa ghosts. You can get married to a ghost. Naweza oa shetu ama ghost ni shetu?
Mazingaombo.
No, not mazinga. Kuna majini na mashetani.
Mazingaombo ni
Those are two different things.
mm.
So to them, you can get married to a jinn.
Because there is good gene and bad gene.
According to them, I don't know. But wao walikuwa, if I'm married, then
Mm.
if somebody gets married, mtu ameoa ama ameolewa, then the spouse passes away before the wedding, you don't get married again.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
No, after the wedding, you don't get married again.
Mm-hmm.
What you do, you marry the jinn of, I don't know if I'm making sense.
What?
Yeah. And it was very serious.
So
Even I think even the Sudanese used to perform such kind of thing.
I just and then what would happen? What if the lady's young?
Now the man is the one who died.
Yeah.
Yeah, the wedding was there.
Mm.
You in other cultures you will marry the brother.
Mm.
In other cultures you will have to marry the brother of the guy.
Mm-hmm.
In other cultures ni hivyo, you just have to marry the jinn.
So wewe unakuanga tu bibi ya jini.
But you have intimacy, do you know?
What happens? What? Eh?
Yeah. Romans, they have a lot of beliefs that you
Is that why they're saying when ukienda Rome sijui kufanya nini?
No.
Shika mwanao.
That's not the reason, because whatever happens in Rome stays in Rome.
Hiyo ni ya Vegas.
They say when you go to Romans, you behave like Romans.
Yeah, you behave like them. Oh, because of those. How do you go? But we did want to go to Rome. Basi, that is what happened.
No, Rome is a good country.
No. Okay, so what happens when the woman die? If it's the woman that passed away?
The man has to marry the jinn kind. But that was an ancient practice.
The jinn. So, anti yeah.
It's not practiced now. It was an ancient thing. Now I think they
I'm sure there are people who would still do that.
really.
Small percentage.
Even the Chinese used to do that. Even the Chinese, the ancient Chinese used to do that.
Mm. Yaani ni mapepo.
But do you know in all the continents, there is no culture that was performing monogamy?
Mm. Mm-hmm.
Yeah. In Africa, in Asia, in Europe, there was no culture that was performing monogamy.
Mm. Monogamy was a choice.
Yeah. No, monogamy was not a choice. Monogamy was
I still think.
well, let's say it was a must do to those who didn't have any.
Oh, okay. So it was about resources.
The paupers and the, yeah. If you had chums, yeah, ukiwa na ng'ombe nyingi unapeleka kwa kina ng'ombe ni sawa tu.
Okay. So today we're talking about marriage. So why do people get married? You are married, right?
Yeah, I'm married.
Yeah. Why do people get married?
People get married because of one, the main reason for getting married,
Mm.
according to cultural, according to religion, according to any belief that you believe in, it's supposed to be multiply, reproduction.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's number one reason. Because I'm looking at the Bible and I'm looking at the Quran.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'm trying to compare the scripts.
Mm-hmm.
They're talking about the same thing,
Reproduction.
reproduction.
What happens?
Another reason, unity.
Mm-hmm. Okay, wait. Wait a minute. It's for reproduction.
Nikule pause.
Kula pause. Kula pause kwanza kidogo.
Niko hapo kwa pause.
Sasa, you get married for reproduction. Okay? Then you marry someone who can't or haezi pata mtoto.
Tasa ama gumba ama anyway.
Yeah, anyway, the man cannot reproduce or the lady can't. They're the same. What happens? Because now you're getting married for reproduction and this person cannot reproduce. What happens?
It depends with the culture. It depends with where you are from.
Culture. Yeah.
Remember, when you're from Africa, we said there was no community which was monogamy.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
So if you cannot reproduce with wife number one, you will reproduce with wife number two.
Mm. Can produce with wife number 2. Mm-hmm.
Yeah. Cultures which such a kind of people were considered to be walikuwa na outcasts.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Walikuwa wanakuwa considered like outcasts.
Mm-hmm.
Others were being thrown in the forests for the wild animals to eat them.
Mm-hmm.
Others were being eliminated from the community, wanaekewa nyumba zao kando. Yeah. And such like thing.
Get the point. Sorry.
I was saying, number two, unity. Yeah, people used to get married because of unity. You're uniting family. Again, in India, most of the families used to get married because we don't want the wealth of the family to go away.
Mm-hmm.
So cousin A marries cousin B, cousin C marries cousin D, so that the richness of this family will not go to, yeah.
Mm-hmm. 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 So to maintain well.
And yeah,
Okay.
there are very many reasons.
Unity. So that falls under unity, ama that is Another, like the Arabs.
However you'll want to define it, but it still keeps the family together. So it's unity. I don't know which angle you want to look at it, but whatever angle you want to look at it, I don't want
Okay. Okay. Shots. Shots.
to say it here.
Haya. Shots. Uh-huh. So what has changed? Is there a drastic change? From how people were doing, from how people were getting married?
Yeah.
Kitambo?
A lot of things have changed.
From now.
A lot of things have changed.
Na sahi yani.
Yeah.
Aje sasa?
Before, like in the Westerns,
Mm. Mm-hmm.
Western culture, their marriage used to be not as today.
Mm-hmm.
Today we have the stage set for the wedding, the pastor, the bride side, the groom side, wote wamekuja. Then the sitting arrangement also ilikuwa siku hizi ni watu wa bibi watakaa huku, mabwana huku, you don't mix nini nini, vitu kama hizo.
Mm-hmm.
But before it was not like that.
Mm-hmm.
Hey, zamani tulikuwa tutakusanyika tu wote.
Mm-hmm.
Yeah, let's come. Yeah, the pastor will do his thing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, that is one change. And in Islam, a lot of things have changed also.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We used to have celebrations, but hatukuwa tunaenda.
Mm-hmm.
Yeah. Hizo kuvaa veli na nini na nini.
No?
We could do that in our own home.
Mm-hmm.
Mwanamke angepambwa nyumbani instead of kumpeleka holini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, this is a Western culture. Na tumesema the history of yeah, tumesema the Western way is a little bit different.
Holini yani hall. Okay. Mm.
When you look at Chinese way,
Mm.
mtu alikuwa anaozwa not only because ako na mali ama nini.
Mm.
Sometimes unaweza pata the guy has some power, been dragon like fighting powers.
Oh, Tai Chi.
They believe in like cat fighting powers. Yeah, they believe in like the snake fighting powers.
Oh.
So every family has their own of the way they believe about it.
So mtu anaenda tu kuoza mtoto wake kwa sababu fulani ako na powers.
Yeah, we need that to be inherited in our family. So we can marry, we can ask your hand of marriage to that.
Oh.
Yeah.
Okay.
Then before, the father and the boy used to go to the lady's house.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Okay. They will be served. The lady who is supposed to, who we are going to ask the hand for marriage, will serve grape juice.
Mm-hmm.
The right hand grape juice will be bitter, very bitter. And that's what it will be served to the father. Okay?
Mm-hmm.
The other grape juice will be served to the son who is going to marry. So if the father will drink the grape juice and drink all of it, then she's accepted. If he will drink halfway, then that means we might consider her. She's not bad, but no good. But when it's not, when atakunywa na isifike hata nusu, hata robo, then that is something else. Yeah, that has changed. We don't have those things now. Nowadays people do,
So hata kama ni bitter aje na wanamtaka ataikunywa tu yote.
ataikunywa yote.
Wa
That is accepting now. Huyu hata for inaitwa for better for worse we are taking her.
wa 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 wa.
Hata kama ni chungu aje anamkunywa tu.
Haya, anamkunywa.
A real definition of kuwakunywa. That's one thing. Another thing, nowadays people don't do that.
Yeah.
People do meet on YouTube, TikTok, Facebook.
Mm-mm.
Watu wanakutana tu Tinder, wapi, and people get Yahoo, sijui nini, watu wanakutana tu ndani.
Is yeah, I wanted to yeah, Tinder. Afro, yeah, dating apps.
Just people just go to say hi and they say hi and whatever you hear next is vows.
Say hi.
Watu wako kanisani ama wapi wapi.
Yeah, talk about dating apps. How are people meeting their partners in
The ancient time, the traditional way.
yeah, the traditional, like okay, there's a certain way that culture dictates, Used to dictate that this is how you should get married. Like, for example, arranged marriage, proposed marriages.
Like from Africa, we could rarely see the ladies mingling with the gents.
Mm-hmm.
So you could not meet prior to the wedding. Or maybe if we discover there is a beautiful lady in the next village, we gang up.
Mm-hmm.
Me and my boys, tunaenda.
Mm.
Yeah. We just wait when they are going to the river. Chungu chungu. Oh, amechota maji. Nayo nayo. You know when a lady carries when a lady carries a pot on the head, she cannot run.
Nayo nayo yani esh. Mm. Mm.
Yeah.
So how?
We attack. We run to her, carry her, hijack, put on my back. Twende home.
Kwani mmekuwa watu wa Namibia?
Twende home. Even in Africa, in Kenya, we have such.
Church.
Yeah, we used to have such.
Hiyo ni culture gani hiyo?
The Luhyas used to do that.
Mimi naweza taka kuibiwa.
The Luhyas used to do
No wonder mimi ni Mluhya.
the Luhyas used to do that.
Nitaenda huko waniibe.
They wanaitwa nini?
Mm.
Not touch.
They used to do that.
Yeah,
Like they will spot.
kuna Waluhya walikuwa wanafanya hivyo.
Ukiona tu hivi msee unamnuoki, unaenda unamkidnap. Then wazazi wake.
Watakuwa informed baadaye.
Ah! Sasa zile ameshaenda huko hiyo si ni kidnapping, you can be prosecuted for that.
Mshabeba, mshapeleka msimu.
Do you know you can be prosecuted?
The elders will do the talking baadaye. The elders will take the cows and whatever atawapelekea baadaye.
Okay, sikiza. Umembeba, umempeleka wapi?
See at your home place. See, you have your own Simba. You have your own Simba you take. Siku hizo hakukuwaga na mabedsitter ati sijui tunaenda Roysambu.
Ziko kasiba. Mm.
Zi.
Kawa wendani.
Zi.
Mm.
Kuna simba yako, you take her to the simba, anakaa hapo.
Mm. Mm.
Next day in the morning unamwona ako kitchen anapikia family. And people used to live good lives. Utasikia watu wamedivorce.
Wa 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 wa.
Yeah. Now, with the Luhyas, it becomes a problem when the lady passes away or the man passes away before the elders waende kusawazisha maneno.
Mm-hmm. Sikiza, sikiza, kusema tu kweli. I want to understand. Si kumuiba afu kesho yake mraukie huko kwao mseme mmemuiba. Ni kumuiba ya ukweli.
Si anaibu anaweza kaa hata kama mwezi kama before the elders waende huko kufanya mambo. Na the other people wanaweza kuwashajua, ah, anakuwaga boma fulani, but they are waiting. We mtaleta ng'ombe ama?
So, hiyo hapana, wewe msee, hiyo ni mbaya.
So you thought ati akishakuja leo, kama ako na tabia mbaya,
Kama kuna tabia mbaya.
si tunamrudisha kwa river?
Pali mmemtoa.
Sasa wewe uko na tabia mbaya na tulikuiba na hukusema uko na tabia mbaya. What? Si wanasemaga uzuri wa mwanamke si urembo.
Hata hakuna kale kanini karimos kakumrudisha kwa, unamrudisha tu mahali umemtoa. Na mtoa kwa na pote yake.
Sasa now this thing, this is what is going to happen.
Sasa hiyo pote yake iko wapi?
Kama mmemuiba na mkamrudisha kwao, one or two things is going to happen.
Mm. Mm. Uh-huh.
One, did you sleep with her?
Mm. Mm-hmm.
Did she lose her virginity?
Mm.
You can't take her back. Even if, yeah, hata kaa ako na tabia mbaya.
Mm. Mm. Mm.
You didn't sleep with her.
Tabia. Mm. Mm.
Now that is something else. Kuna fine mnafaa kulipa.
Mm-hmm.
Yeah.
So ndo maana walikuwa tu wanaprefer tu kumrudisha kwa mtu mahali wamemtoa.
It rarely happened. Hakuna mtu ameiba mtu alafu akamrudisha.
Mm.
It could not happen ati umemchipo ukaona, "Ah, huyu akamzi azi."
Oh.
It's not such kind of a thing. Hakuna kuchipo hapo. Hapo ilikuwa ni unajua nisha target. You might be planning for a week.
Mm.
Hey, ajaitumwa kwenda kuleta maji.
Mm.
You guys are waiting.
Mm.
Sasa ile tu ame hivi ni aje? Nayo nayo. Tumeenda, tumeangukia jackpot. And the lady also, she could rarely go back home.
Mm. Juu?
Juu anatamani pia hiyo opportunity ya kuwa married, to have a family na nini, to be belonging somewhere.
Uh-huh. Okay. Mm-hmm.
Yeah. She could not just go back home ati kwa sababu ameibiwa, so she wants to sneak and go back home. No.
Mm-hmm. So the Luhyas wameacha because of kukua, do you call it civilized or so wameachana na hiyo story ya kuibana.
Yeah.
So saizi wana
Right now hakuna watu wanaibana.
so
Few cultures do that.
So saizi,
I think in Kenya there is no more.
but in Namibia iko.
That's what they do.
Yeah.
What? How do they do it?
But sivyo tu wanaenda tu wanamkidnap tu wanambeba. Umeona tu mahali kwa njia. Si nimekumark. Nikikumark ni hivyo. Nakuja na mbogi.
Timing, timing.
But hao lazima wa nini hawatakaa na yeye.
But do you think
Si kama hiyo ya that's not good.
that can happen like right now? Kwa sababu saizi kuna stories za makuharvest sijui internal organs na nini, umekidnapiwa alafu kesho tunakupata see, people will assume that mazee hii ni cultural, wanataka kumarry, kumbe tukomboka.
Organs. Yeah. That's yeah, I think that's I think vitu zingine ni ngori.
Watu wako mafikiria ati anaenda kumariwa, kumbe watu wakomboka.
Alienda kutolewa nini? Figo.
I think in Namibia hizo vitu haziko sana. That's why they still allow it.
We?
The internal organs kuwa harvested.
Wapi?
Namibia.
Iko? No.
I think haijafika, as in it's not rampant.
No.
That's why they still allow that culture to be there.
But see, yeah, it happens kama sasa ni kama tradition ile sasa tu kuienact, yani msisahau this is our tradition.
This is our tradition and all.
Yeah, after that they do a wedding, traditional wedding, anavaa nini manguo zenye amegiftiwa. Yeah, basically si kama unajua sisi watu wanaweka harambee ya weddings.
Wacha harambee.
Unatuwekea harambee, unatuweka mpaka kwa magroups tukuchangia harusi.
Na ni wewe unaenda kusikia fiti.
Na ni wewe unaenda
Wacha hata harambee, wacha harambee, achana na story ya harambee. Yesterday I was looking at an article at in US you can't just go to a wedding without being invited.
Yeah.
And you can't just go to a wedding without a gift. And you cannot just come with any gift. Paka ukuje na gift yenye iko kwa gift list. Come on, that is business.
Yeah. Exactly. Kwa sababu unajua mimi nikienda harusi mimi siendagi na kitu, mimi naenda tu kula mchele. Sasa imagine sasa kuna watu kama mimi 50. Na hiyo ni budget ya food ilikuwa hapo. Unataka bahasha kakona chwani.
Z bila gift or gift, the wedding is supposed to happen.
No, why?
Hey.
It's a celebration, a ceremony.
Call me old. Kijana mdogo wa 40 years.
Mtu wa zamani.
This is what we are saying.
Wewe ni mtu wa zamani.
No, hapana. So kama mimi nisingekuja, okay, mkiniweka kwa hiyo guest list na nisikue, nisije, nisi attend, nitakuwa nimewareducia budget yenu.
Mwenzako ata attend.
Wenzangu tuko 40 kwa guest list.
Yeah, okay.
Me and my friend, we didn't come, muko 38. Does it mean that tutakuwa tumewareducia budget?
Okay. Basically, kuna kuanga na ma wedding crashers, ndio? Kwa wedding kuna committee as like saizi. Kila harusi zinakuanga na committee, kuna budget. Unakuanga umeplanaje? Hii family italeta watu 100, hii family italeta watu 100. That's kukaa kwa na mnajua hii budget itafanya hivi na hivi na watu wametoa do. So tell me watu wakuja watu 500.
That's why they do it that way.
Yani inakuwa tu ni only invites. Harusi.
Sisi kwetu hakuna hizo story.
Only invites. Ikikuwa ni only invites you come na nini oh.
Sisi kwetu hakuna hizo story. Sisi kwetu bana, ona kukiwa kumealikwa harusi, watu watakuja wale Uswahilini. Kwanza wengine watabeba, nipe mfuko, wengine watabeba, kwa mashati watabeba.
Usiseme ni kwetu tuko hivyo. Mpaka kwa mashati.
Mpunga, si hakuna mambo ya invite. Okay, maybe if mchele, kwani ni ndege?
Ni mpunga ama ni mchele?
Ndege ndio wanakula mchele.
Ni mosere.
Ndege ndio wanakula mchele.
It's msere. Okay, mpunga.
Nini, when it comes to maybe hall, watu wakienda holini, labda ndo kuna cards, you cannot go inside without card kama hujakuwa invited. But what happens in the hall? Si ni hizo tu gifting na nini. It's the main event imefanyika home.
Exactly. Chakula of which yo haina shida.
Yeah, people have eaten, watu wamejibamba, kama ni ng'ombe amechinjwa, kama ni mbuzi.
But let us normalize going to occasions na gifts.
Ushaona?
Harusi beba gift, baby shower beba gift, birthdays beba gift. Usiende kama umesimama. It's courtesy.
Yeah, I'm not against that.
Yeah.
What I'm against ni history ya
Hata
oh, lazima sijui watu wakuwe invited na nini.
kuna watu hawapendi. People are different.
Hatupendani tena wanadamu sana, si ndio?
Like, okay. Kitambo traditionally harusi, when they were doing those nini traditional weddings, Traditional marriages, unajua?
Harusi was a community thing.
Exactly.
Watu wanajibamba, ni the whole thing, the whole
Sio kujibamba tu peke yake. Unapata hii boma imekuja na maharage, the other boma imekuja na mahindi, the other boma imekuja, yani they never used to go mkono mtupu, kwa sababu mkono mtupu haurambwi.
Oh, we shida yako ni kuja na mkono mtupu.
Yeah. And then that's one thing that imechange.
Okay.
Kitambo watu, they used to value like hiyo kunini, kupeana, but saa hizi we harusi tunaenda tukula mchere, alafu wanatuwekea nini, meloni kwa mchele moto huko juu, inaharibu taste ya melon. Wewe ni watu wa harusi, mwenye wapishi wa harusi, mwache hizo jokes.
Tenti ya watu wa Nairobi iko wapi? Tenti ya watu wa Nairobi iko wapi? Tell me this. Tell me this. Is it valuing the wedding ndo watu wa zamani walikuwa na value, ama ni economic times zimekuwa tough?
No, it was just inaitangwaje ile stuff ile ya Orume, togetherness, your value, how do I say?
Ujamii, ujamaa,
Yeah, basically that.
staying together and having a community all together.
Yeah.
So nowadays we don't value that.
No, your neighbor can sleep hungry na uko tu hapo with food na unajua hana anything and you'll just
Na unajua what is the fear? Unaogopa ukimsaidia wewe pia utakuwa na njaa kesho kwa sababu umemsaidia, ama kamati ya roho chafu.
roho mbaya tu. Yeah.
Wow, okay.
Marriage, back to marriage.
Now after the family wamesha identify this is the guy our daughter wants to marry, ama huyu ndo daughter wetu atapeleka mahari kwao when we are in India. India again, we organize the event. After organizing the whole event, it's not one person event. Ni event ya kila the family members inawahusu and they take time planning.
Yeah.
But the lady has to be a virgin. And the jamaa also, apparently, he has to be a virgin. I don't know how they will know if the guy is not a virgin. I don't know how they test that.
Mtu hawezi jua.
Sijui vile atajua. I don't know how they test that. Because, like, seriously, how will they know if the guy is a virgin? Certain of food inaitwa masala dosa. Now, masala dosa wenye wanapenda sana ni Matamil na Makerala. Kerala's it's masala dosa and Tamil. But you will go to another state, they eat idli for breakfast, not masala dosa. Masala dosa is eaten by another state, you see. So, like marriage and weddings, pia ziko hivyo, they have different. There are those who put on vikoi, yeah? Kuna wale wanaona kuvaa vikoi ni shida.
Yeah.
Yeah. Don't forget also, they are affected by religion also. Saizi kuna an Indian Christian. Saizi kuna a lot of Indian Muslims. Yeah. So, see, it's not loving them or what, just knowing their culture is
Ah, ah, unapenda Kumkum Bhagya.
alakazuma alakazi. Kumkum Bhagya. Okay. Also, I'll say hizo mavitu zimeharibu marriages.
But
The Kumkum Bhagyas and whatever you're saying. The Indian movies, yeah.
the shows. Why?
Now, a lady is married. She's forgetting that she's in Africa. She wants to be treated like what she saw in Kumkum Bhagya jana. Yeah. The guy snaps. They end up divorcing. We enda kwenye.
Sababu nasumbua.
She wants to be treated like kile ameona jana kwa movie and the soap operas na nini na nini. Yeah, that's why I say technology pia imekuwa.
But is it bad for a woman to be wanted to
What? You're not talking.
Kwa nini ni vibaya mtu akitaka kutreatiwa poa?
I don't think ni vibaya mtu akitaka kutreatiwa poa, but you have to understand the dynamics. So You are in Africa.
Now that's okay.
What does it take for this guy to treat you well in Africa?
What do you mean by treating you well?
If you compare it to what you saw in Kumkum Bhagya yesterday.
Maybe we're talking about what?
Being treated well.
What is being treated well?
Umdem amekaa kwa teli, ameona the guy akifungulia dem yake gari. Chali amefungulia dem yake gari, akampandisha, akaona wow. Now that is being romantic. But sasa sisi tunapanda matatu. Kwani mimi ni donda nikufungulie mlango? Si mdonda ashafungua mlango. Nitakufungulia mlango ya matatu saa ngapi? Eh. The best thing I can do ni kukulipia mbao twende tao basi. How can hatuwezi relate hizo vitu? Ni it's something that, it's a reality we have to cope with. Yeah. So
Oh, but seriously, on a serious note, African men saizi wako poa. Saizi tunaona TikTok. I don't know if that's how they treat their women. Personally, like kitambo haungeona wazazi wakichuma. Mzae alikuwa anaingia. Si tunapangwa story na wazazi wetu. Mzae akisikika tu hivi tu ndio hiyo mlango, ndio huyo baba. Watu wanatoka siaka mbio. Hutaiona mama yako akichum na baba yako ama wakihagiana.
But kuwaona wakifanya, it does not mean that they didn't do it.
But sasa saa hizi unajua parents wako zile za pia mimi ni mtu. This is my husband. This is what happens. Unajua?
Do you know in a traditional way kuna vitu ukiona wazazi wako wakifanya ni mbaya?
That has changed. Sasa ukiona wazazi wako wakichum ni mbaya?
No, I'm just saying, do you know it's bad?
Yeah, okay.
Okay, to the kids' mind kunaendaje? Wamechuma alafu kwa hiyo hawa watu after hapa wanaenda, unaona?
Alafu nini? Si huyu ni mtu.
That goes into the child, that goes into the child's mind.
Sasa unataka kuniambia?
So we could not afford to have that in before.
No. Unajua?
The same way
Some things should change, I think.
hukuona wakichum, the same way hukuona wakiargue. Nowadays it's normal.
No, hapana. I
Yeah.
think as the time.
Na kama hukuona wakichum ama wakihug ama wakikiss, it does not mean they didn't do it. Yeah.
So unataka kusemaje?
They were just protecting the kids from whatever they should see and what they should not see.
Yeah, kwa sababu at that time what they should see and what they should not see, hakukuwa na social media, hakukuwa na exposure kama sahi. So I think right now it's wewe ujue mimi ni hivi, huyu ni mtu wangu, this is what happens, you just wait till you're married, get your person, this is how you'll treat them.
Okay.
Basically that's that. Kwa sababu kitambo hakukuwa na exposure kama saa hizi.
So mtoi akiona buda yake na madha yake wakifunga room anajua tu leo.
Leo ni mnyandu ano.
What does that do to his mind?
What does it do? Si yeye ni mtoto. Okay, definitely hawezi ona wakifunga bedroom, but kuna ile unajua kuna wale wazazi madhi amevaa dress poa, mzae anamwambia jeti wewe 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 leo umedunga katingi ndi. Umeona kama unikaa joya, anamwambia hebu zunguka nikuone. So ako zile za hataki kuonyesha watu yeye anaweza kuwa romantic kama nini, anamuuliza wewe kawenako wewe una chizi nini sigeukio mka twende. No.
Well, so you think
It should change. Me, I think hiyo nini ya you don't do stuff. Okay, you have to have a limit, but pia unafaa kuonyesha watoto wako like this is how you live with someone.
you have to protect
This is what you do. This is the respect you show them. Hivi na hivi na hivi.
It's getting
Najua hata watu wata comment. Ni kweli. Sasa mnataka watu mkae kama brother na sister, mimi hata sijiona mama yangu akishika babangu mkono.
No, kushika mkono, that is something else.
Basi kuchuma.
We are talking about kuchuma and hugging and kissing. Unajua it okay, take care of the kids also.
Nani nje tu. Anyway, so
Take What I think is the modern society needs to have a break and choose what is good and what's bad. We didn't have a lot of mental cases zamani kwa sababu ya vitu mingi sana kama
Kama?
mtoi amegrow akiona tu mavitu buda anafanyia madha na ana deal tu nayo mpaka mwisho.
For example, hiyo sio kuchu.
No. It's not about that. If alikuwa able kuona akichuma, akikiss na akihug, the marriage is not always swift hivyo. Kuna mavitu vitu hufanyika, so kama mtoi amekuwa exposed to that, itamsumbua.
But kuna pia watu wa zamani, ha? Au ma vintage buddies, huh? Unapata mtu ako hapo na mtu wake na wanaitana babe. Wameishi kuitana babe since time immemorial.
That's not bad.
Exactly. That is what should happen. Like sasa saizi hiyo that marriage saa hizi. Yeah, families like the family now, the unit.
What makes today's marriages zina break haraka kwa nini? Nini haswa, yani kikubwa ni kipi? Why do we have large numbers of divorces nowadays, like the cultural way? Before tulikuwa, we didn't have a lot of divorce cases. Why is it that way? I think the technology came and people were civilized, and a civilized man is more understanding than the other people which were not civilized, the past generation.
No, I don't think so.
Technology iko hapa, you have all the techniques you want. AI zimefika ni nini, you have a lot of ways of understanding your person more than the older generation.
So,
Why was it that marriages were kept back then more than today?
Kwa sababu I believe what you said, ukisema vile nimekuuliza why people got married, au why people get married. People got married for reproduction. So if the husband hayuko kwa wife A, ako kwa wife B. If hayuko kwa wife B, ako kwa wife C. When haukai na mtu sana, hamna hiyo argument, hamwezi kosana, mnakosana aje?
Kwa hiyo hawakuwa wanakaa na watu wao sana.
So you say the monogamy was what?
We never had monogamy. Even the Westerners walikuwa wanawaita nini, pink, wanaitwa concubines.
Exactly.
Yeah, the Westerners used to have that.
Okay.
And they still have until now. Wanakopiaga, they have mistresses. No culture was monogamy. No culture was monogamy. No. Since ancient time. Hakuna even in the Rome where people were allowed to marry same sex, hawakuwahi kuwa na monogamy.
Kitambo pia they allowed that.
Yeah.
It's not a today thing.
What, gayism? No, hapana.
Yeah. Si kitu ya kukam.
Si kitu ya kukam. Cleopatra was one of the examples. No, it's not a thing of today.
Right.
Kumbuka Lut walifinikwa upside down according to the Quran. According to the Bible, wanasema wali turn into salt.
Oh, Sodom and Gomorrah.
Yeah.
Okay.
The Lut generation ilifinikwa upside down. So it's not something which started like that today.
But so,
Even the Chinese, they never had.
Africans.
Even Africans, they never have had monogamy.
Yeah, so I was saying hiyo part ya kukuwa na leo ako huku, kesho ako huku, kesho ako huku. I don't think walikuwa tu poa yani, provided ana provide, provided ako tu sawa na wasatisfy nyinyi wote. That was what happened. But now saa hizi you just don't get married to have kids.
Why do people get married nowadays?
Then now, see love.
Oh, now people get married for love.
Yeah.
That means the cultural way watu wakuwa wanapendana ama?
Walikuwa wanapendana, but saizi it is more of you can't marry mtu mwenye haupendi. That's someone mwenye you're planning to live with for the rest of your life.
But remember, before watu walikuwa na, how many years did Moses alidate na miaka mingapi? Forget about Moses. Abraham alikufa na miaka mingapi? Abraham alidate na 900 and something, right? When Sarah was how, 700 and something. Those are more years than ours now. Walikaa pamoja. Then why do you say that you can't just stay with somebody?
You can't stay with somebody mwenye haupendi. Unaimagine umekaa na msee mwenye haupendi?
Look at this. Look at this. Look at this. My cousin travels to Saudi Arabia. Ameenda Riyadh, ameenda kusaka do. Ametoka tu shule. So hana majukumu ya vile atasaidia mamake na buda na nini. Amejiwekea hela. He's not investing actually. So
Amesave tu.
yeah, ako na savings.
Yeah.
Akirudi four pockets full, sio? Anapata the mother and the father wameshamtafutia spouse. In fact, hata labda yuko home already. By the time uchali anafika, it's just the arrangement ya wedding.
Huyo spouse mwenye
Hajamuona, hawajai doze pamoja, hawajai onana, hawajai, ndo amefika, ndo anamwambia, "Now listen, this is the one we've decided you will marry."
Oh, hajai muona.
Chali anafanyaje? Anakubali, anamuoa, wanaoana, they stay happy. Hautawahi sikia hata siku moja wamedivorce. Kwani hawakupendana
Walipendana.
after the wedding? Now why do you say that you cannot marry somebody who,
If they didn't fall in love, kama hawangependana, then we could be talking about a different story.
Kama hawangependana after marriage ama?
It's love. Yeah. Definitely hapo kuna love, habibi. Hakuna vile anaweza kaa hapo tu hivyo ninio bila mapenzi.
Okay, I understand your argument, but I'm looking at it in this way. My cousin amemaliza form 4, ameenda kufanya cherehani. Zilikuwaga basics, eh? Kama ni dem lazima afanye computer na cherehani, kama ni chali lazima afanye driving na computer. I don't know what was that. It was some crap. Ameshafanya.
Inafanyika mpaka saa hii.
That's why I'm saying we come from it.
It's crap.
That's what nasema. Africa is a joke. Okay. That's what happens, okay? Kuna kuja tu na a family friend from my father's side, amempenda. What does he do? Anaambia my dad, "Hey, one of your niece, hey, nimempenda." They organize for a wedding, anamuoa. The guy goes with the daughter, hata tujui kwake, hata tujaifika labda.
Juu amempenda.
Na and
Amempenda.
what do you mean amempenda? Wajapendana. The guy amemuona na, okay, he liked, he didn't love. The guy came, saw and liked the girl.
Alikuja akaona na akapenda. Akalike. Okay.
Okay, well, ame nini, well, then they organize for a wedding, wameoana. You did not hear any case of divorce.
Saizi I think divorce, it's more of, okay. For example, moja naweza sema ni career.
Career.
Yeah.
Okay, women empowerment.
Yeah, women empowerment, of which it's not a bad thing, unajua?
Nobody said it's a bad thing.
No, it's not a bad thing kwa sababu
Gender equality.
gender equality.
Okay.
Unajua mtu akipata pesa anaweza pata type yake. Sasa makosa ni ya nani?
Oh, kwa hiyo bila pesa alikuwa hana type yake.
Sasa mtu akipata doa apate type yake.
Kwa hiyo akiwa hana do hakuwa na type yake.
Sasa Alikuwa na type yake, si ndio alikuwa amemuoa. Alafu vile amepata do ndo ana realize, by the way, unajua kumbe nakuanga na a certain type.
Oh.
That is just for the banter.
Gist inakuwaga hapo kwa banter by the way. So dem amepata job. Yeah, I saw a case. A lady tulikuwa tunasomeshwa. I can't mention the name. I wish ningeweza kutaja jina. The guy alikuwa ashapata job. The guy was older na some years, so the guy alimchukua akampeleka kole, akamsomesha uni mpaka udem akamaliza uni. So the lady after amemaliza uni ako zile za "By the way, unajua hata mi hata niko na mtu." Yeah, ameshamsomesha, ashamaliza. Dem ameshamaliza, asha graduate.
It's a beautiful Sunday to fear women.
Anaambia chali, "Mazee, baby, I'm sorry, unajua mi hata niko na mtu."
Affairs of their heart. When a woman loves, she loves for real.
Si angemkataza kuanzia mwanzo before msomeshe, angemwambia ni aje.
Sasa check, umepata opportunity ya kusoma. Huyu mtu mwenye roho yako inataka, huyu mtu mwenye ako na roho yako hawezi kusomesha. Unacheki? Lakini mtu ako hapa naweza kusomesha mtu wangu, lakini roho iko pahas. Utadu. Si ni usome na sio labda unataka kusoma. Ni usome umalize, umshow aje, cheki buda. Mashukuru wallah, lakini roho yangu iko na mtu fulani, lakini ndaweza kulipa nikipata job. Affairs of the heart.
Okay, so in short, we are saying that women empowerment is not bad, but it's one of the main factors in cause divorce. Modernization, sindio? The no, story na gender equalities, story na freedom of expression. I feel like the olden days, the women did not have that bigger voice. Unajua hata angeenda home aseme niaje, mazee, things are not working back huko hivyo. Umsee ni satisfy, umsee yuko na 1 2 3 things, bado angerudishwa, angeambiwa, "We toka hapa, enda kwa bwanako." Yeah.
Sai.
I think saizi vitu kaa hizo zinakuwa considered. They talk to the guy, wana initiate divorce na nini, watu wana divorce.
Kwa sababu saa hizi the number ya femicide and okay, pia mademu wanaua machali, unajua? Yani the numbers hizo za murder kwa married people zimekuwa nyingi sana, so that's why it's being considered. Ukienda tu home, hata unaambiwa tu, wewe ukipigwa tu kofi moja, wewe kuja jua kufukuza.
Okay, niko tao, dem ame slap chali. What is the reaction? Watu watapita, si ndio? Hata hakuna mtu atauliza kitu. In fact hata watu watashindwa, cheki yule chali amechapwa kofi. People will laugh about it, right? But take the scenario vice versa. Huyu chali ameslap dem, what happens?
Atapigwa mangumi, karao, polisi.
Shida iko wapi?
She's a woman.
Oh, so if she's a woman, she's accepted and anafaa kupigana kofi na akuwe free.
Si umpeleke kotini. Gender equality
Gender equality.
and the aspect of, okay, mi najua traditionally hakukukwanga na violence either way. The man, mzae hangepiga bibi yake tu hivo, ama bibi yake angemrushia mdomo tu hivo. That's why nakwambia saa hizi unaenda unaambia msee kitu, anakwambia, "I know my rights, mi najua, huwezi niambia nisikwambie hivi, nimesoma, I know this is what I should be saying." Sijui unanipata?
So education is another thing.
Exactly.
So should we stop our people from
No.
getting? What should we do to cut that?
To do what?
To curb that? Because we want, in one way or another, we want a peaceful society. We want a society like the ones our grandfathers used to have.
I just think
Tunataka kuwa na harmonious family. We don't want people rushing to the courts na madivorce case na manini.
okay. Harmonious, if you want harmonious families and thriving marriages, I believe, yeah, just go for the someone who understands your soul. Ende tu uolewe tu na mtu mwenye mnaelewana lugha, you understand the language. You don't have to explain your soul each and every day. Mtu mwenye anakuelewa. Of course there are those days that itakuwa, yeah, I'm not, unataka kuuliza kama niko married?
No.
Oh. There are those days that mtakuwa nini, definitely hamsikizani, but that's someone that understands you, so atajua what to do when you're this, when you're this, kwa sababu hata sahizi kuna watu they're getting married because of money, not just because of love. Wengine wanaolewa because of money, mwingine tu anaolewa tu juu ya watoto. Someone gets pregnant to keep a man, unajua, anaolewa tena, anajipata kwa situation yenye ni ngori zaidi ya noma.
No, actually what I was going to ask is, do you think somebody will understand a lady if they are not staying together? Unajua anaweza kuwa ni chali yake, they are going outings, wanaenda wapi, wanaenda wapi, wana explore hizi vitu. She's the best of the best souls enye umse amemuona, si ndio? But when it gets to that point enye, okay, sasa wamesha get married, so the guy anaanza kuona wa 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 wa, anashindwa, wa really, nivute handbrake ama nikanyage mafuta? Hajui.
Pivot point.
Yeah, hajui.
Huh?
Going back is not an option. Going forward, it's a pain in the nini. So anashindwa what to do in nini.
The what?
No, I'm just asking, genuinely asking, yani, if we are saying msee anafaa ku get married to somebody she understand or he understand, anajua mwenye soul yake anaona zina rhyme, msee mwenye anaona,
Mwenye so, yeah. Soul stars.
yeah, but hajai stay na yeye, ajui flaws zake. Haelewi flaws zake. Akimuona hizo times zenye wanapatana, she's 100, the game is up, wako poa, wanaenda wapi, wanaenda wapi, they are much, wako tu sawa. Anaona, ah, mazee, huyu ndo nafaa kusettle naye. Then what happens immediately after the wedding ama after the nini, wameenda IG, wamemalizana na story ya nikaa na nini na nini, wamepewa certificates, wako hao, ndo anaanza kuona the other face, anashindwa.
Huyu ni nani?
That's when the guy ana initiate nini, divorce. And do you know chali kitambo, yeah, chali kitambo aseme niaje, I'm divorcing, unafaa ujue alitoka hapo kitambo, way back alishaendaga, kiwiliwili tu ndo kilikuwa hapo.
It happens by the a lot of times.
So I'm like, you see, sidhani ka hiyo inafaa kuwa option. I think that's not the solution.
Getting married to, okay.
In fact, that one, hiyo hata ita increase, hiyo ita increase.
Maybe I will, if I am to get married, I will not get married to someone who I have to explain jokes to, who I have to explain like some. Mi nataka kuolewa na mtu mwenyewe, nikiona mtu amepita hivi, nataka tumsengo, nikimwangalia hivi, nikikuangalia hivi, na kupata pia yeye ametoka kumwangalia, tunacheka. Now that's
Do you know any married man mwenye ashaiangalia mtu akipita alafu ika end up well kwake?
yeah. It does not mean that.
Ask the men, ask the men, they will tell you.
Not that. Unajua tunaweza ona tu mdema amepita hivi na kiwinya ama nywele kama hii. Tuangaliane. Labda ameshukwa tu vile anataka, yani unaona nywele? Nimwangalie afu nikuangalie. Nipate pia wewe umetoka kumwangalia.
That's why I'm asking.
Yeah.
Can you ask the men?
Kwa sababu
Ask the men, they will tell you. Have you ever seen a married man looking at a woman while the wife is there, and it ended up well for them?
No.
Oh, then you don't know.
Na mbona
Wow. It never ends up well.
lakini ni ukweli. Hata mimi ni ukweli by the way. But what I'm trying to say is mtu mwenye tunaweza sengenya watu na yeye kwa sababu kukua kwa relationship na mimi mtu anafaa to expect after 10 minutes kuna breaking news. Breaking news. We're talking about everyone and anyone, anywhere, anyhow.
But then that means unafaa upate mtu mwenye pia ana vibe hivyo.
Exactly. So that's why I'm saying I will not get married if I don't get. Ninio, so as we end the show, tell us what you think, what you like about marriage. Nini unapenda haswa, since you say that you are married? What do you like about the fact that you will stand here and say, "Hi, my name is Big Sharif and I'm married"?
There are a lot of
What are you proud of?
I'm proud of her. Yeah. I'm proud of a lot of things, but the most important thing is we communicate. Yeah. Akikwazika, she has the guts of saying, "Mazee, you've stepped on me." And mi nikikwazika, niko na guts ya kusema, "Yo, yo, you've stepped on me." Now you sit down and discuss that and sort it out. That's what keeps the marriage going. If there is no that bit of communication, then that means
Okay. So communication is key.
in any marriage, in any marriage without communication, if the wife is not ready to communicate and the husband is not ready to communicate, and by communication kuna kuwaga na I don't know if ni all ladies, kuna time tu wanataka tu kuongea vile wanataka.
Okay.
I don't know if ni madem ama inakuwaga nini, I don't know. That thing ina step on, it steps on the man's ego. When you step on your man's ego, I don't think if they can communicate. Now he sees you as a competition. He does not look at you like a companion. Even if you're having a big point, a good point, on express point poa, the man will tend to retaliate back on, "Okay, this is what you're saying and this is how you're saying it." I think to save marriages, there must be communication. And the cultural marriages were being initiated before the couples get married. Kulikuwa na hizo advices. The aunts, my sisters, the father, they could go to the girl and talk to her, tell her how to cope with a man. This is what a man wants. And the other side could also do the same. They could talk to the chali, wamwambie ni aje, this is how you treat your wife. This is what your wife will do. That's why I tend to adore the cultural way of it. And that's how they used to keep their marriages intact. In fact, hata kusikia hiyo word, ninio, just to hear the word divorce ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu to some cultures ilikuwa inakaa ni kama it's a failure. To a man unashindwa, kwani umeshindwa kuweka wife wako? Kwani you can't handle a woman? That's how they view it. But as we are ending the show, I think marriage is a big topic. I think we might have another episode to discuss because we've not touched anything. You see, just the Indians, hata bado hatujamaliza. The wedding was something else and the marriage itself was something else. And they used to have 40 days stay in without going anywhere for multiplying.
Umesikia manyonyos?
Haikuwa rahisi. So I think we might have another episode just to talk about marriage and yeah.
Okay. So umesema magaldem, so kutoka ku nini, ku maintain communication, tone, tonal.
Communication muhimu. Tonal variation muhimu, muhimu sana.
Nimesema tone, tonal variation.
Very important.
Okay.
Yeah.
Anyway.
Next week we are talking about music. Then I think we'll be having our guest we won't let you down like today.
Actually, ameshikika, that's why haku show up.
No. Umeona vile views zinasonga?
Till we meet again.
Umeona vile views zinasonga?
Eh bana, thanks guys for subscribing. I'm proud, eh. Mkae na sisi hivyo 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 hivyo, maintain.
Bye. It's been amazing.
Masalama.